Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha njia yako duniani haukosei. Haukosei. Anakuongoza na utasikia sauti kwenye sikio nyuma yako ikisema njia ni hii. Sasa kitu cha ajabu kabisa, nataka kuwauliza hapa watu wachache katika ibada hii. Unaweza ukasikia mtu akisema, nilikuwa nimekaa mahali fulani barazani kwangu au shambani, nikasikia kitu kinaniambia amka, ondoka hapa, ondoka. Nilipoondoka kumbe pale pembeni palikuwa pana nyoka. Nilipoondoka mnazi ulivunjika au mti ulianguka. Nilipoondoka radi ilitokea. Umeshawahi kusikia mtu anasema kitu kiliniambia? Hebu kama umewahi kusikia sauti kama mtu akisema hivyo, au okay, that is good. Jambo la pili ambalo ni common kabisa, common kabisa sana, unaweza kusikia mtu akieleza mahali fulani, anasema jamaa alikuja kwangu nikamsikiliza, lakini machale akanicheza. Machale akanicheza. Kwanza ngoja nikuzoom kwa ukaribu. Hili jambo sio la kukaa mbali, maana limeharibu watu. Kwanza machale akanicheza, inawezekana unazungumzaga lakini hujui tafsiri yake pengine. Maanake ni mapokezo ya maneno ambayo umekutana nayo hasa huko Swahilini. Mimi nilimwangalia nikamshtukia deal, nikashtukia deal yenyewe. Mimi machale alinicheza mapema. Machale ni chale. Sio chale si jina la mtu. Chale za uganga wa kipagani, uchawi, kuchanjwa. Kuna watu wamechanjwa kila mahali mwili mzima. Wengine wamechanjwa wakiwa watoto. Ni kafara, ni chanjo, ni sio chanjo ya vaccine wala chanjo ya pepo punda. Hii ni machale ya Kalumanzira, uganga wa kienyeji. Kwa hiyo ni aibu kukuta Mkristo, mzee wangu wa Mega Church, Mzee Shimwela, ni aibu kukuta Mkristo, mzee wa kanisa, mwana fellowship, muumini wa usharika wa Kijitonyama na mchungaji wake ni mchungaji Kimaro. Hapo nasema machale alinicheza. Mwimbaji wa kwaya kuu, machale alinicheza. Nilikuwa nataka nisafiri na hiyo gari, lakini machale yalinicheza. Mama Mena, machale. No. Nasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji, kama babu zetu before Christianity, kabla ya Ukristo huko nyuma, kama babu zetu walikuwa wanaongozwa na chale walizochanjwa na kinga waliochanjiwa ya kiganga, wewe sio mtu wa namna hiyo. Ule ulikuwa ni upagani, na wewe lazima ni Mkristo na lazima uishi maisha ya Kikristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tangu leo ni marufuku kusema machale amenicheza. Tangu leo baada ya Pentekoste ya mwaka huu unatakiwa useme Roho Mtakatifu alinikataza, Roho Mtakatifu aliniambia, Roho Mtakatifu aliniongoza. Kama ungekuwa unamwadhimisha Roho Mtakatifu, ungempigia Roho wa Mungu makofi mengi ya shangwe. Haleluya.